Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Inawezekana umesikia habari mbaya. Habari mbaya mojawapo ni kukosa kazi. Habari mbaya mojawapo ni kukosa watoto. Habari mbaya mojawapo ni kulala njaa. Habari mbaya mojawapo ni kuwa na huzuni, kukosa amani. Lakini habari njema ni kupata watoto. Habari njema ni kuwa muda wote mtu mwenye mafanikio. Kila mmoja anapenda habari njema. Hakuna ambaye anapenda habari mbaya. Hakuna anayependa asikie ubaya, anapenda asikie habari njema. Kwa nini habari mbaya zinatawala maisha yako? Kwa nini kila siku umekuwa ni mtu wa kusikia habari mbaya? Umeamka asubuhi, unatamani uanze siku yako, unashangaa asubuhi tu umeanza kwa ubaya. Ni kwa sababu umesikia habari mbaya. Asubuhi ya leo nimekuletea habari njema ya kwamba Bwana amenitia mafuta.